Kwamba japokuwa kule huwa hatuamini au sometimes inatokea kama ni vipi, lakini kwa hili jambo ambalo la Biblia, hata mimi nimeshtuka si. Mimi naitoka mameni shtuka, lakini leo nimeshtuka. Mungu yupo. Eh bwana, sina leo kazi leo bwana, kama kuna mtu hapa kama anataka kunibatiza nibatize leo leo. Nishampokea Kristo mimi.
Umeshtuka nini?
Mimi nimeshtuka baada ya kusikia kama sofa linaungua imeisha yote, lakini chuma hakijaungua. Hapo nimeshtuka si. Yaani sijaonaga. Na ukubwa wangu wote na ujanja wangu wote.
Tumeuona muujiza wa Biblia kama unavyoiona. Ilikuwa juu ya sofa. Sofa imeungua, imeisha, Biblia imebaki mpya kama unavyoona, zaidi ni kuchafuka. Lakini hiyo kiti iliyokuwa imebeba hii Biblia imeisha. Kwa hiyo tumeona ni jinsi gani neno la Mungu lilivyo na nguvu kuliko kila kitu. Biblia ni mpya kabisa, hata haijachafuka. Imechafuka jalada upande wa juu tu kwa ajili ya yale maji ya fire. Kwa hiyo nimeona kitu cha ajabu sana. Huu ni ushuhuda mwingine kwamba neno la Mungu lina nguvu. Tuamini. Na huu ni ushuhuda wa kuamini kwamba kuna sababu ya kuamini. Ndio. Ni onyo labda kwa Mungu waone kwamba neno la Mungu haliungui na lina nguvu. Kwa maana hiyo kiliamini na kulifuata, na utakuja kupona kama Biblia ilivyopona kwenye nyumba. Amen. Nyumba imeisha kabisa, sio kwa kiasi chochote, ni total zero, hakuna nyumba tena, hata kijiko haijaokotwa, hakuna chochote. Ndio, mpaka kuta zimedondoka. Ndio. Biblia mpya ni kuchafuka kidogo tu. Nafikiri mtumishi unaona. Ni mpya kabisa. Amina.
Yaani katika kitu ambacho kimeufurahisha moyo wangu ni kitendo cha kuona Biblia haijaungua, kiasi kwamba kimesababisha yaani imani yangu imezidi kupanda viwango, kwamba tunavyowaambia watu kwamba Mungu yupo na ana mambo yake ya ajabu, watu hawaamini, lakini naamini yani kwa kitu walichokiona leo lazima kuna kitu kila mtu amekipokea. Yaani Mungu ni mkubwa. Yaani wewe Biblia imechafuka tu tope tena kwa sababu ya maji ya kuzimia moto. Ina maana kwamba maji yasingemwagwa ingebaki safi kama ilivyokuwa. Haina moshi, haina doa jeusi zaidi ya ile tope la maji tu. Yaani hicho ndicho shangaa. Na unaomba kitu kilichobeba Biblia kimeteketea chote. Ndio unatakiwa mjue jinsi gani huyu Mungu ni tofauti na kitu chochote. Yaani anakwambia mawazo yangu si mawazo yenu. Yaani matendo yao, yaani anakwambia mimi natenda kuliko mnavyowaza, kuliko mnavyoomba. Yaani ndio mjue kwamba huyu Mungu yupo na anaishi. Na nakwambia hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo yeye kufanyika chochote. Kwa hiyo bado analinda neno lake, maana kwenye kitabu alisema halitapotea hata theluthi ya neno langu kama halijatimia. Yaani anasema halitadondoka hata chembe ya neno langu, yaani hata chembe halitadondoka mpaka yatimie.